My dear, if you keep quiet, ukikaa kimya, you are dying, utakufa. I'm telling you, you are going to die. Utakufa. Yes, I don't have power to fight. Sina nguvu za kupigana kimwili au kiroho, but speak. Acha sauti iende. Halo mbinguni. Let me say this. Wacha niseme hivi tena kwa ujasiri mkubwa. Even the thing, vitu tunavyoviona kwenye ardhi, kwenye dunia hii, vilikuja hapa duniani kwa sababu ya sauti. Iwe jua, ikawa sema sauti. I'm telling you, sauti. Unaweza ukaichukulia poa, unaweza ukaichukulia kawaida, lakini sauti. Hallelujah. Ibrahimu akaambiwa sasa toka, akasikia sauti, akasikia sauti, akasikia sauti. Halo mbinguni. Voice, sauti ya kumwinua Ibrahimu kutoka katika familia iliyokuwa inaabudu mizimu, matambiko, ndoa za mitaala. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijaribu kuchungulia akaangalia, no, siwezi kumbariki Ibrahimu akiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alipochungulia hakuna namna ambavyo angeweza kumtoa Ibrahimu, sio kwa kumshika mkono, no, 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 no. Biblia inasema Mungu akamwambia. In fact angechagua kusikia ama sikie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ibrahim alisikia sauti na akaitii. Maisha yake yanazungumzwa mpaka kesho. Maisha yake yanazungumzwa mpaka kwa nini? Kwa sababu alisikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea na wewe usikie katika jina la Yesu.
Amen.
Watoto wako wapate neema ya kusikia katika jina la Yesu.
Amen.
Mume wako, mke wako apate neema ya kusikia.
Amen.
Na atakaposikia kuinuliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Kuinuliwa kwa damu ya